Mama Amina, Mama Amina. Maji hayatoki. Yaani upepo kidogo tu maji hayatoki. Umeme umekata. Alafu tuko uchumi wa kati. Jamani. Mama Amina, Mama Amina. Hizi nyimbo wengine wanakataaga hizi. Sasa pia kwa nini nasitike Mama Amina? Wakambo. Pundit. Pundit.
Haya. Ni wewe wewe. Oh, marahaba. Usifanye hivyo.
Kwa nini?
Usifanye hivyo bwana, vibaya.
Kwa nini?
Unajua wakati natokea kule, naangalia huku nikaona huyu dem gani pale kahamia mpya, dem gani?
Ukajua mdada.
Mdada. Au umebana vizuri, umependeza.
Pundit, usifanye hivyo basi.
Ah, wewe isingekuwa hizi ndevu. Mimi namba ningeondoka nayo hapa leo.
Pundit.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Na mimi 800,000 ingekuwa stoi.
Wewe sema hivi kama ningekuwa mwanamke.
Mwalimu. Kama ningekuwa mwanamke.
Mfano, weka mfano.
Mfano ningekuwa mwanamke.
Hautoi bila 800,000, watu wakisikia si watahisi sasa kuna vitu vinaendelea tena.
Hiyo naye muongo yule.
Ila ningetoa. Mimi ningetoa.
Ungetoa kwa niaba yangu.
Wewe si 800,000 tu ndo unatoa mafeketi. Mimi ningetoa.
Teacher.
Mbona yule alitoa?
Yule achana naye.
Alitoa.
Wewe umemuoa yuko ndani ya ndoa na bado anakuomba 800,000.
Nakwambia mimi sio mjinga.
Umeona?
Pia ningeacha.
Nani Pundit?
Mwalimu Pundit
Mwalimu. Pundit.
Kipara Eric Ten.
Kipara. Elikiteng. Mnyoshaji. Mwalimu nakukubaliki sana. Sasa mwalimu, kwanza usisahau Arsenal imempiga mtu 5.
Nimeona.
Umeona hiyo? Pole Maniu. Sasa ungekabidhiwa timu yetu mwalimu.
Ipi sasa Arsenal, Taifa Stars.
Tanzania. Taifa Stars.
Wewe
Nani Pundit?
ungesikia mateke tu huko. Si Mswahili? Tayari washaniletea wachezaji kutoka Ulaya pia, unajua nao wengi. Mateke ungesikia kwanza nikapanga. Si mimi huyo sasa.
Ni wewe sasa.
Hapo ni sawa sawa naona muongelea makaptula.
Masuruali anaitwaga masuruali.
Masuruali, Utasikia sana Kiswahili uwanjani.
Nyie njooni hapa.
Oya! Go! Go ilikuwa anatumia sana yule. Oya, mambo ya kijinga sitaki. Oya, mtu na mtu.
Takutoa.
Novatusi. Kada kata unaona.
Unavaa tu sana kadi nyekundu.
Kadi nyekundu asema na sisi wote. Novatusi amepewa kadi nyekundu. Sawa, atoka nje hata benchi la ufundi pale kumkimbilia kumwambia kijana kawaida.
Pole. Yeah.
Unaelewa?
Sio vizuri.
Katoka peke yake vile vile mpaka kaenda ndani, so fresh. Mimi niliumia sana.
Kweli.
Tulionewa, yani VAR haipo kwa ajili yetu.
Achana nalo hilo.
Unajua kwenye yale mashindano sisi ni wageni.
Kweli.
Tusiende kuigiza kule. Tuna bado tunamshangaa Mrabati. Huyu ndo Hakimi alokataa hela na kwa mwanamke ndo huyu kumbe.
Ndio.
Unashindwa watu unabidi una roho mbaya.
Kweli.
Unampiga mtu teke teke kweli.
Ndio.
Bado tunashangaa.
Sasa Pundit, kabla hujaondoka, si unipangie basi hata AFCON.
Afrika nipe timu.
Mwalimu, South Africa, Namibia.
Ndio. South Africa katoka kudunyuliwa. Wape wafungane.
GG.
Ndio. Unajua South Africa ana speed sana.
Ndio.
Ila mabeki zake wanaachia sana.
Ndio.
Kwa lazima hii kitu itatokea. Wape jiji.
Haya. Hiyo sikupingi.
Sawa.
Tanzania na Zambia.
Yule bwana alo draw yule na Kongo. Alafu Kongo anaenda kukipiga na bwana mkubwa.
Ndio.
Wape kipindi cha kwanza draw Tanzania.
Pundit.
Draw.
Draw.
Unanisikiza?
Pundit draw.
Draw.
Haya. Mimi sina baya Pundit.
Mateke lazima mshuhudie Tanzania sisi. Na mabwana. Kabisa sisi kwenye akili yetu sisi ubaya tumeshajiona hao tunawaweza. Hao sisi tunawaweza kwenye kundi letu wote, hawa sisi wa kwetu.
Ndio.
Hatutakubali. Mateke atahusika.
Ndio. Sasa ana kadi nyekundu Sasa nani yule ambaye ametoa draw na Mzambia afu na huyo ambaye amemfunga Tanzania Morocco sasa hiyo.
Novatus. Ndo ana kadi nyekundu. Morocco na Kongo sasa hapo. Uwa Morocco. Yaani Morocco hata akicheza na kisoda na muua.
Pundit.
Revenge.
Hizo hasira.
Sasa wewe chagua, unataka mkeka ama revenge? Mimi revenge.
Kwa mtu yoyote atakayecheza na nani kule.
Anakufa Morocco.
Teacher mimi hapo nampa Morocco bana.
Direct.
Huyo ni Simba wa Afrika.
Sawa. Na hapo ndipo napofeli.
Sio Simba wa Tanzania.
Simba ni Simba tu. Ushamsikia Simba wa Afrika na nguruma tofauti na Simba wa Marekani. Wewe mpumbavu, ni Simba Simba tu. Simba ni Simba tu.
Sawa Pundit, najua wewe na Yanga bwana.
Siela nao kweli ndio unaelewa.
Nani Pundit?
800,000 unachukua niende.
La mjeheshimu basi. Hii ni mikato tu kama wachezaji. So unajua ukiona kwa mbali hivi na maji.
Kwa hiyo sasa wewe unachezea nini? Wewe unachezea nini wewe kama wewe? Unatoa maji.
Nachezea maji. Teacher.
Toa maji, toa maji.
Heshima basi, fate mkondo.
Toa maji.
Yaani unge
800,000, 800,000 inaenda.
sikiza, njoo tuongee basi. Pundit.
Hiyo naweza tukafanya hata biashara nyingine lakini sio hiyo.
Ipi sasa?
Hata niuze maji.
Maji uniuzie 800,000 pia. Unatoa maji kwa hiyo.
Bwana.
Hadi maji unauza 800,000? Kwani ni kitu kuuzia mtu 800,000 kweli?
Punditi. Sema 800,000 ni hela.
Hii ni maajabu.